Nilikuwa naona nikionyesha watoto huyo jamaa akiact anainama kakatuni kanainama 1 2, anaandika hapo juu 1 2. Jamaa ako tu hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Building capacity. Let's go to the book of James chapter 1. Tuende chini hapo James chapter 1. Tap hapo James chapter 1. Immediately after hapo kwa plan, kwa program. Praise the Lord. James chapter 1. Yes, James chapter 1 verse 1. What does the Bible say? James chapter 1. James chapter 1, because of time. James chapter 1 verse 1, the Bible says, James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 disciples in the Damascus, greetings. Praise the Lord. Verse 2 inasema, count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yaani unapopitia mambo mengi, shukuru, weka shangwe. Praise be to the Lord. Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds. Kumaanisha kuna changamoto mbalimbali na ambayo tunapitia kwa maisha. Inaweza kuwa kutokosa rent, inaweza kuwa kutokosa kazi, kutokosa mtoto, kutokosa amani. Bwana asifiwe. Kwa familia yako, in your marriage, of all kind. For you now to enjoy, for you now to build capacity, you need to count all joy. Hallelujah. Praise the Lord. Tunaambiwa hapo kwamba in Isaiah kwamba huyu ni barren woman na anaambiwa just start singing. Wewe anza kushukuru Mungu kwa sababu kazi inakuja, mtoto anakuja, unapata mke, mume, unaendelea kuchapa maisha, hatua katika maisha. 40 years, 80 years, unasonga. Bwana asifiwe. Tunaambia you should count it all joy, for you know that the testing of your faith produces steadfastness. That it produces what? Steadfastness. Inasema, for you know that the testing of your faith produces steadfastness, and let steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing. Praise be to the Lord. Unajua kuna wengine hapo ukiomoka hautawaona. Sasa hapa mtu tuseme akiwa president ama governor, sijui kama wale tutakuona utakujanga hapa ama. Unajua kuna huyu jamaa sitamsahau, anaitwa Goliath wa nani? Wa Gen Z wa Bungoma, wa Ingo. Huyu jamaa hapo anajulikana. Lakini saa hii hata ako na manager, ako na simu kubwa, gari kubwa. Nilikuwa namuona tu juzi kwa mtandao. Anaambia mama yake, mama, nyumbani unajua hapo Ingo hata gari yangu haiwezi ingia. Haiwezi ingia na ulikujanga Ingo. Hapo ndio ulikuwa unakula mrere, nderema, mito. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Hiyo backup iendelee. Hallelujah. So sometimes you can be blessed and you fail to attain your goal. Unaweza sana nipate kazi na upotee. Unaweza sana uoleke, ukosane na watu. Sema na focus tu na mke wangu na bwana wangu, kazi yangu, hii position nimepewa, wacha niendelee nayo. Praise be to the Lord. So tunaambiwa that for you know that the testing of your faith produces steadfastness, and let steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing. Twende verse 12. James 1:12, verse 12. The same verse or chapter, the same chapter 1 verse 12. It says like this: Blessed is the man who remains steadfast under trial. Changamoto zinakuja, unainuka. Unalala njaa bado unaamka Hatua. Unakosa mtoto lakini bado unang'aa, unapiga suti, unatembea kwa ujasiri. Kwani kuna nini? Mtu hawezi jua. Yaani unaambia heaven, mimi niko tayari, I'm ready. Unapiga hatua, niko na 20 bob. Niko na 20,000 peke yake na nilikuwa na mamilioni. Bwana asifiwe. That blessed is the man who remains steadfast under trials. Uko na changamoto lakini uko na capacity. Praise be to the Lord. For when he has stood the test, he will receive the crown of life which God has promised to those who love him. Bwana asifiwe. And the Bible says in the book of Romans chapter 8 verse 28, and we know. Romans 8:28. Ukiangalia kwa program Uma on your left hapo juu, Romans 8:28 inasema, and we know that all things work together for good. Haya ndiyo sasa. Tuangalie tusome sasa. Let's go together. Romans 8:28 says what?
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose.
Bwana asifiwe. Hii neno inaongelea watu na ambao wanapitia changamoto saa hii. Watu na ambao wanakata tamaa. Wanaona kwamba labda nimengojea for 10 years, sijapata jambo fulani ama haijaingiana. Ni kama tu Joseph alianguka, alirushwa na ndugu zake, akapelekwa huko akakuwa slave, akapitia changamoto. Na hapo hatukuambia kwamba alicomplain. Kumbe alikuwa na mindset, steadfastness. Alikuwa na capacity. And we know that all things work together for good to them that love God. Bwana asifiwe. To them who are the called according to his purpose. Building capacity. It is the ability to receive, contain, and produce something. Building capacity is the ability to receive, contain, and produce something. Wacha nitumie tu kama ile habari. Msichana mdogo hawezi kuwa na mambo na hiyo the process of what? Pregnancy. Praise the Lord. Mtoto mdogo hata ukiangalia hips, msichana mdogo. Lakini ukiangalia mwanamke, a woman, ako na capacity. Hata ukiangalia hips, ready. Hata akitembea, nilikuwa naambia grade 6 tukiongea mambo na human reproductive system. Hii mambo iko sahihi mpaka grade 6. Na wanajua. Mtu ako grade 3 na anajua. Praise be to the Lord. Kwamba lazima huyu mwanamke akuwe na capacity, hips. Akienda kujifungua kwa labor room, anakuwa na nguvu ya kupush. Praise be to the Lord. So basically capacity is building capacity, the ability to receive, unakubalia, contain and produce something. Praise be to the Lord. God desires us to grow and increase in our ability so that we can handle greater responsibility, blessings and challenges. Capacity. Capacity. Praise be to the Lord. Na unajua watu wengi wanaomba sana wapate baraka, Mungu aonekanie. Many people pray for breakthroughs, but without preparation, they may not be able to sustain what God gives them. Praise be to the Lord. Wewe unapitia changamoto saa hii. Hapa kila mtu wenye wako hapa tumeketi, kila mtu hata wenye wana watch live wanapitia changamoto. Bora kama uko duniani hapa, lazima ukutane na changamoto. Yesu alisema kwamba in this world you will face challenges, but take heart because I give you peace that the world cannot give. Mchungaji alikuwa anasema hapa last time kwamba peace Is not the absence of challenges. Unakuwa na amani, lakini changamoto uko nayo because sababu uko na capacity. Praise be to the Lord. Now, how can we build capacity? Naona muda unasonga. How can we build capacity? Number one, enlarge your vision. Tunaambia kwamba enlarge. Anza kuprepare. Kama ni kukosa mtoto, anza kununua nguo. Anza kununua mnyonyi, weka hapo. Kama ni kasahani kadogo, weka hapo. Kama ni kanini, anza kujipanga. Bwana asifiwe. Enlarge your vision. Kuna mtu kwa Biblia anaitwa Jabez. Jabez alikuwa na jina ambalo lilikuwa ya uchungu. And he said, I pray to you, O God, that you enlarge my territories. And the Bible says, and God granted him his request. Sasa wewe kama uko kwa hii changamoto, are you enlarging your vision? Are you preparing? Praise be to the Lord. Number 2, strengthen foundation. Strengthen foundation. Tulikuwa naambia kwa Biblia kwamba sisi tulikuwa tunaambia kwa Biblia kwamba kuna mtu na ambaye alijenga nyumba yake kwa nini? Kwa mawe. Na mwingine akajenga kwa nini? Kwa mchanga. Lakini tunaona kwamba baadaye mvua ilipokuja, yule na ambaye alikuwa amejenga kwa mawe, kwa msingi uliodhabiti, haikutingizika. Lakini mwenye alijenga kwa kidogo, ugonjwa ikikuja, hata WhatsApp mtu anapost, I am sick, pray for me. Anamwaga mafeeling huko. Siku hizi kama unataka kujua watu vile wanakaa, unaangalia WhatsApp status. Oh. Praise be to the Lord. Na hii sijui nini. Hii siku ni siku gani? Oh, yaani unaona tu mtu ana capacity. Sasa unataka dunia ijue kweli vile unakaa. Hata mtu ndio unaona wachawi siku hizi wachawi wako yuko msituni, wamevaa suti kama wameng'ara kama mchungaji hapo. Bwana asifiwe. Wanakaa wanaangalia WhatsApp, wanarusha nini spells. Wanaona yenyewe kumbe inafanya kazi. Oh, kumbe wale ni mgonjwa, anarusha. Wewe leo na feel, please pray for me. WhatsApp. Praise be to the Lord. Nasema status, sisema WhatsApp group ya church. Praise be to the Lord. So strengthen your foundation. Number 3, the last one, how to build your capacity. Step out in faith. Tunaambiwa hapo in Isaiah 54 kwamba anza kuimba, mshukuru ni Bwana na hujapata, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Yaani unaimba umetenda maajabu na siwezi kuelewa. Naona mtoto na labda hapo kwa marriage unapigwa kofi pa. Kesho yake asubuhi unasema hapo unapigwa kofi pa. Labda na mke wako ama na mume wako mnakosana. Lakini unaimba tu, kuna siku kutakuwa na amani siku moja. Hey, umefanya maajabu. Hey, utafanya. Praise be to the Lord. Tunaambiwa kwamba sing with joy. Ukikuwa prepared, you are building capacity that you step out in what? Faith. Haujui itafanyika aje, lakini unasema mimi hata ndo nikuja hapa ninawaambia, sijui, nilikuwa naambia Wamala, nilikuwa nataka nikae Kericho kabisa. Hata nifunze huko nikae nikuwe Kericho lecturer, nibaki huko, nimeapply kila kitu inaenda nyororo. Lakini last minute wakati walifanya tu interview, sijui nini ilifanyika. Kuna usungura mahali ilifanyika. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akanitoa huko mbio, sikujua, nilikuwa na imani, lakini kufika hapa ni kwa neema. Naona penye ameniweka. Bwana asifiwe. Primary. Praise be to the Lord. Hapo chini. Praise be to God. Step out in faith. Kuna wakati huyu jamaa anaitwa Petro, Peter. Unajua Peter alikuwa kiherehere. Anaona Yesu anakuja kwa maji, anasema Yesu, nishuke, nishuke, nikuje. Yesu anasema oh, oka, oka, oka. Kuja, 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 kuja. Wakati anaanza kukanyaga, anaona kweli inafanya kazi.
Anakuja kwa imani, kwa imani. Bwana asifiwe. Kufika mahali akaona challenges, pa, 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 pa. Anaona nini? Storms. What happened? Akaanza kuzama. Yeye anaangalia step badala angalie mwenye amemuita. So for us to build capacity, we need to walk by what? By faith. How to build capacity? Enlarge your vision. Strengthen foundation and step out in faith. Now, what are the benefits of building capacity? Number one, benefits of building capacity, it strengthens our faith in God. Madam Josephine, inafanya imani yako isitingizike. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika, bali watasimama milele milele. Si ati siku moja ati challenge inatokea ukuji church. Kumaanisha kuna msingi, capacity iko chini. Bwana asifiwe. Hata simu yako ukiangalia kama ni 100%, kila app inafanya kazi. Praise be to God. Lakini wakati inaanza kufika 5%, unaona inaanza kubadilisha color hapo juu imechora nini? Red. Alafu kidogo kidogo apps fulani haziwezi kufanya, kama WhatsApp ina shut down. Kwa nini? Inajaribu ku contain hiyo process imalize. Praise be to the Lord. Strengthen our faith in God. Number 2, shapes our character. Ukipitia changamoto as you build capacity, kama Joseph. Joseph alikuwa prime minister. Angefika hapo, mtu wa kwanza unadhani angedili na kina nani? Kama ni wewe ungeanza na kina nani? Sasa wewe umefika, ndugu zako wamekutesa, maisha ni ngumu, Potiphar ndio amekukimbiza, umekuwa sasa prime minister. Wewe ungedili na nani wa Malwa? Wa kwanza unasema sasa nimekuwa king. Ungedili na nani?
Wenye walinitesa.
Wenye walikutesa. Mchungaji, ungedili na nani? Kiboko ingeangukia nani? Wenye walikutesa. Hey, Joseph, Josephine, ungedili na nani? Mama Princess, ungeamua aje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaambiwa kwamba vile dunia inakaa hivi, Mungu vile anatulinda, Roho Mtakatifu anatusaidia. Siku moja wakupee Mr. Kimani, wamekupea chance, Mungu amesema kuja Mr. Kimani na kupea only 20 minutes ukae hapa, uangalie dunia vile inakaa, umanage everything. Mr. Kimani anaona mtu anashika panga akiwa huko mbinguni. Hey, huyu mtu anachukua panga na anakata mtu. Na uko kwa authority, utafanya nini? Utakuza tu mahali na pa. Huyu aende kabisa. Na Mungu anasema hapana, inafaa ukuwe na wingi wa rehema. Praise be to God. So Joseph hakufanya hivyo. Alifika hapo na akasema hiyo yote ilikuwa inakuja pamoja kukua ya nini? Ya baraka. Hakuwa mtu, hakuna. Aliwaambia mimi nitawalisha na tutaishi huko. Lastly, benefit. Prepare us for greater blessings. Benefit number 3, it prepare us for greater blessings. Baraka kubwa. Kama haya tukitumia mfano wa Joseph. Alipofika hapa kucomplain na mtu kidogo kidogo, bibi akakuja, wakamletea. Na hakupeana, sijui kama alipeana dowry kweli. Na walisoma hiyo Biblia, Bwana asifiwe. Hakutoa dowry. Alipewa tu kama gift. Hey, na msichana akasema, hey, huyu vile amekuwa bazuu, hai tunaingiana. Mambo ikasonga kidogo kidogo, akapewa ring ya mfalme. Blessing after blessing. Kidogo kidogo king akasema aje, ambia familia yako na baba yako wakuja wapi? Egypt. Na wakaishi hapo. So as God is preparing us, sisemi kila mtu atakuwa mfalme hapa. Hapana, kila mtu labda atapata kazi mahali, atakuwa anasaidia watu mahali, atakuwa na mke. Hizo ndo blessing naongelea. Uhai uko nayo ni blessing. Kuna mtu sasa na mamilioni, lakini sasa anakimbizana na afya yake. Ukimuuliza wewe kati ya uhai na pesa ungetaka nini? Angesema, hey, nipe tu uhai. It is a blessing. So nikimalizia, nimeongelea kuhusu building capacity through challenges.
Build capacity. Enlarge your vision, strengthen foundation, and finally step out by faith. Praise be to the Lord. Number two, and the second part, benefits of building capacity. Strengthens our faith in God. Number two, it shapes our character. And finally, it prepares us for greater blessings. Na tusimame. Na tusimame tukiingia kwenye ibada pili, ibada kuu na ambayo itatubadilisha. Bwana asifiwe. Waimbaji wanapopiga hatua moja, mbili, tatu. Bwana asifiwe sana. Enda tu mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa ujumbe ya leo. Ambia Mungu nina matumaini kwamba maisha yangu haitabakia vile na ambavyo ilivyokuwa. Changamoto na ambazo napitia, najua I am building capacity. Naendelea kupanua mipaka. Naendelea kuinuka, naendelea kuinuka na kupanua njia na ambazo umekusudia nipite katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba katika Isaiah 60 kwamba arise and shine for your light has come. Wapendwa, tunafaa kuinuka ndio tuangaze. Tunafaa kupiga hatua. Enda mbele za Bwana ukimuhimidi, ukimwambia Bwana, jambo na ambalo ninakutumainia kwamba najua inaenda kutendeka. Mambo na ambayo yamenisukuma sasa nimejua asubuhi ya leo kwamba yatakuwa yananipanua, yatakuwa kwamba yananiinua, inanishape my character. In the mighty name of Jesus, can somebody raise his voice before the Lord? Because God is mighty, because God is powerful. In this place, God is lifting us. In this service, we are shifting up from favor to influence. In this church, we are shifting to another level in the realm of the Spirit. Father, we bless your holy name. We glorify your holy name. Katika jina la Yesu Kristo, tunainua ibada kwako Bwana. Tunajua kwamba uko mahali hapa. Tunajua kwamba familia zetu haitasalia jinsi na ambavyo ilivyo. Tunainuka, tunaangaza, biashara zetu zinapanuka katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yangu inapanuka katika jina la Yesu Kristo. Tabia yangu inabadilika, iwe ya kutukuza, iwe ya kuleta baraka, iwe ya kutolipiza kisasi kwa wale ambao wametutendea mabaya katika jina la Yesu, kwamba kila kitu inafanyika kwa upendo wako, kila kitu inafanyika kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Inua kinywa chako mbele za Bwana kwa sababu yeye ni muweza. Anza kutabiria ulimwengu wa kiroho, Bwana akaweze kukuinua. Anza kutangaza familia yako ikaweze kuinuliwa. Anza kutangazia mfuko wako ukaweze kupanuka. Tangazia afya yako ikaweze kupanuka. Tangazia kwamba watoto wako watanawiri. Tangazia kwamba ibada ya siku ya leo itakuwa ya baraka. Bwana, tunakuabudu, tunakuinua Jehova, tunakuheshimu Jehova Nisi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Jinsi na ambavyo tumekuja, hatutarudi nyumbani jinsi na ambavyo tulivyo. Nyoyo na ambazo zimeshushwa chini sasa zinabarikiwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Father, we bless your holy name. We glorify your holy name. We glorify your holy name. Katika jina la Yesu Kristo, sitabakia chini, ninainuka, ninapiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Jikaze Oasis haitarudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Wale na ambao wanakata tamaa, tunawatabiria kwamba wanainuka. Wale na ambao wanajiunga mahali hapa, kwamba wataendelea kupanuka, kwamba wataendelea kuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Neno lako litabadilisha wengi katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu katika Sunday school wanainuliwa tena katika viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Wanaotutazama kwa online, maisha yao haitabaki kuwa vilivyo katika jina la Yesu Kristo. Father, we bless you. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana, katika jina la Yesu. Father, we bless your holy name. We thank you because you are worthy. In the name of Jesus Christ, we thank you, Jehovah.
Haleluya. Tupigie mnenaji wa asubuhi makofi mazuri.
Mazuri, mazuri. Appreciate, appreciate, appreciate him for the word of God. Hallelujah. Kwa hivyo ni wakati mzuri tunapoenda kumwabudu Bwana kisha kumsifu. Kwa hivyo andaa moyo wako. Neno limekuwa nzuri. Tunaenda kuimba tukisema, sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu inakusifu wewe mfalme. Kwa jina lako ewe Bwana, mabaya yote yanashindwa. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu ewe mfalme. Kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashindwa. Nani atayesimama mbele zako? Mwambie sijaona.